Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Benki ya CRDB chini ya mkurugenzi na mtendaji mkuu Bwana Abdulmajid Nsekela. Kwa kipindi chote tumekuwa tukishirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wakulima. Benki ya CRDB amekuwa ni rafiki wa kilimo na Wizara ya Kilimo tunajivunia kuwa na benki ya Kitanzania ambayo inashiriki siku zote kuhakikisha kwamba tunatekeleza ajenda za serikali kwa ukamilifu. Tunapoanza maonyesho ya Nane Nane tarehe 1 mpaka tarehe 8, pamoja na wadhamini wengine, CRDB wametoa shilingi milioni 50. Kwa niseme shukrani sana kwa dada yangu Chabu ambaye ni meneja wa kanda pamoja na Bwana Andrew, kwa karibuni sana, na tunategemea kwamba katika kipindi hiki cha Nane Nane CRDB watakuwa na eneo lao ambao watakuwa wanatoa huduma kwa wananchi. Niseme tu wananchi wote wanakaribishwa kwenye banda la CRDB na mabanda mengine, ambapo pamoja na huduma nyingine wanaweza pia kupata huduma za mikopo pale pale. Wale wote ambao watakuwa na sifa, kutakuwa mpaka na watu ambao wamepewa vibali vya kuweza kutoa approval ili tuweze kuna kupata mkopo hapo hapo.
Ndizo. Sisi ni wadau muhimu na wadau maalum na wadau wa uhakika wa miaka yote ambao tumekuwa tukiendelea kudhamini matukio mbalimbali ya serikali, lakini hasa ya haya maonyesho ya Nane Nane. Na mwaka huu benki yenu ya CRDB imejipanga kikamilifu, na kwa kuthibitisha hilo tumeweza kutoa thamani ya shilingi trilioni 1.4 katika wizara hii peke yake. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba shughuli mbalimbali zote lazima zipite kwenye uzalishaji kupitia Wizara ya Kilimo. Na kwa hapa Nane Nane tuna mabanda manne pamoja na tawi linalotembea. Banda la kwanza kubwa kabisa litakuwa linatoa huduma zote za akaunti zote, kuanzia mtoto anasoma shule ya sekondari, mwanafunzi anayesoma shule anayesoma chuoni, mtu ambaye anajishughulisha na shughuli mbalimbali za kibiashara, ambaye anataka akaunti za kuwekeza, lakini maalumu ni kwa wale wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara kwenye mnyororo mzima wa kilimo biashara, kuanzia mzalishaji anayefanya biashara ya kununua mazao mbalimbali na kusafirisha, yeyote ambaye anakuwa anafanya shughuli yote ya kilimo, tuko hapa kwa ajili ya kumhudumia. Hilo banda litahudumia wanaostaafu. Tunasema kwamba maisha lazima yaendelee baada ya kustaafu. Kwa hiyo chochote ambacho unakiwaza ambacho kinahitaji elimu ya fedha, banda hilo litakuwa lipo mahususi kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Tuna banda kwa ajili ya bima. Benki yetu ina kampuni tanzu ya bima. Una kitu chochote cha thamani ambacho hutamani kupoteza thamani yake, banda hilo lipo tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa hiyo kama una gari, una nyumba, una mazao, chochote ulichonacho, banda hilo litakuwa lipo kwa ajili ya kukuhudumia.